Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo tuna update kutokea mkoani Tanga ambapo kuna mafuriko yametokea. Mvua kubwa ambayo imenyesha mkoani Tanga imesababisha mafuriko ambayo yamekwamisha shughuli mbalimbali za usafiri mkoani Tanga. Nimemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Tanga na amethibitisha ya kwamba magari mengi yamekwama sehemu fulani fulani mkoani Tanga kwa sababu ya maji kupita juu ya barabara. Lakini amesema wanajitahidi sana kuzuia madhara yasitokee makubwa na wamezuia gari zinazotoka pande mbili tofauti zipite kwa zamu pale ambapo maji yanakuwa yanapungua nguvu. Lakini tofauti na hilo, taarifa ya kusikitisha kutoka mkoani Tanga ambayo nimepewa na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, anasema watu 6 walipotiwa kufariki dunia katika wilaya ya Korogwe, na hii ni baada ya nyumba za baadhi ya watu kufunikwa na maji, lakini pia maporomoko kutokea kwenye milima kusababisha madhara hayo katika baadhi ya maeneo. Tumsikilize hapa kamanda wa polisi mkoa wa Tanga akithibitisha juu ya hili na akizungumza kwa undani kuhusiana na vifo na madhara mengine ambayo yamejitokeza.
Mkuu, habari?
Habari yako?
Salama, naitwa Bakari, natokea AyoTV na millardayo.com, chombo cha habari.
Wapi?
Chombo cha habari cha AyoTV na millardayo.com.
Ndio, niambie hayo.
Bana, kwa taarifa tumepata hapa, kumeona baadhi ya picha na video maeneo ya Segera, Mombo, inaonekana kama gari zimekuwa kwenye foleni kwa muda mrefu kwa sababu ya mvua. Baadhi ya nyumba zimeonekana ziko chini. Tukasema tu confirm kwako kama taarifa unayo ya mvua ambayo imesababisha madhara kidogo na kusuasua kwa usafiri.
Hiyo taarifa ni sahihi, ipo. Magari yamekwama sehemu fulani fulani kwa sababu ya maji kupita juu ya barabara, mafuriko.
Ndio.
Lakini tunajitahidi sana kuzuia madhara yasitokee makubwa baada ya kuzuia gari zinazotoka upande wa kwanza, upande mwingine na upande mwingine zipite kwa zamu.
Ndio.
Pale maji tu yanapokuwa yamepungua nguvu.
Ndio.
Mpaka sasa hivi madhara ambayo yamepatikana ni kwenye milima ya wilaya ya Korogwe. Kuna milima ya Bungu pamoja na Dindira ndiko ambako madhara makubwa yametokea.
Ndio.
Baada ya nyumba zile kusombwa maji na kuta kuangukia watu. Kwa hiyo watu kama sita wamepoteza maisha.
Watu wangapi?
Watu sita wamepoteza maisha.
Watu sita wamepoteza maisha.
Ndio.
Ukiachia mbali watu sita, kuna madhara mengine yote?
Hapana.
Na
bado hatujaripotiwa madhara mengine bado.
Tofauti na Korogwe, maeneo mengine ni wapi ambako kuna madhara zaidi? Maji labda yameingia kwenye barabara kama unavyosema, yamekaa juu ya barabara. Kuna maeneo
Ya, kuna nyumba maji yameingia.
Ni Korogwe peke yake au hata maeneo mengine tofauti na hapo?
Hapana, kwa sasa hivi taarifa tulizonazo za wilaya ya Korogwe.
Okay.
Yeah.
Sawa, nakushukuru sana kamanda.
Okay, asante.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.